Kama nagusa baba, si ndio? Wewe!
Wapi sasa wahitimu?
Unachekesha sana, hizo ni ndoto za Lina. Anakudanganya hata umpe nini, uning'oi, unajisumbua mwaya, huyo bila mimi hatoboi, nimemshika pabaya, leo ukimaliza kwenu hatuachani kisa ujinga, ukimaliza kwenu hatuachani kisa ujinga, nikijikuta
Studio, kamata jamani, ndio kwanza tunaanza. Vijana.
Itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwezesha siku hii ya leo kukutana tena hapa wote kwa pamoja kwa ajili ya kusherekea sherehe ya vijana wetu ambao wanahitimu elimu yao ya darasa la saba, si ndio? Basi kwa haya maneno naomba nimkaribishe mwalimu mkuu atamke maneno machache kama ishara ya ufunguzi ili tuweze kwenda sambamba na ratiba yetu ya siku ya leo. Mwalimu mkuu, karibu kwa ajili ya kuwakaribisha wageni na kutamka maneno machache tu kama ishara ya ufunguzi wa sherehe yetu. Karibu sana. Chapa makofi na vigelegele.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wahitimu wetu wa leo, waheshimiwa wageni waalikwa waliotufikia mpaka sasa, waheshimiwa wazazi, walimu wa shule ya msingi Rugese, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Sina maneno mengi, nimeambiwa niseme maneno machache. Cha kwanza ni kuwashukuru kwa ujio wenu. Mmependeza. Wahitimu wetu na wazazi wao, kwa pamoja tunawapongeza, na niomba nitamke rasmi kwamba sherehe hii nimeiweka wazi kwa ajili ya ratiba zote zitakazoendelea. Tusherekee kwa amani, tuungane wote kwa pamoja, kwa upendo, tuwapongeze vijana wetu. Karibuni sana. Asante.
Asante sana, asante sana.
Mambo mazuri.
Asante sana mkuu wa shule kwa maneno mazuri, maneno ya ukaribisho na maneno ambayo ni ishara ya ufunguzi wa sherehe yetu.
Sherehe yetu.
Naweza nikatamka rasmi sasa, sherehe yetu iko rasmi kwa kuwa mkuu wa shule ametamka maneno hayo, si ndio? Wakati huo studio, hebu achia kaburudani kidogo. Unaweza ukachezea ngoma ya Kisukuma kama iko karibu hapo. Nyumba vizuri. Wewe unaruhusiwa kutikisa kichwa kidogo wakati tunaweka mambo sawa. Tikisa tu kichwa kidogo, usicheze, si ndio?
Tikisa tu kidogo.
Unaruhusiwa kutikisa kichwa ukitoka DJ, ukitoka Usukumani twende Uhayani, tunaweza tukarudi Kigoma.
Kidogo tu, tikisa kidogo.
Bwana, tunashukuru sana. Bwana, kulingana na muda wetu, hizi burudani mtazipata sana leo, si ndio?
Yeah. Zipo nyingi sana.
Hizi burudani zipo kwa ajili yenu. Basi naomba ni mnyanyue mwalimu mkuu kwa ajili ya zoezi la utambulisho kwa ufupi tu, halafu tunaendelea na burudani.
Yes.
Nianze utambulisho moja kwa moja.
Nimnyenyue kwanza mgeni rasmi asimame apunge mkono. Maneno mengi na majina atazungumza baadaye. Karibu mgeni rasmi. Asante. Pia nimnyenyue mgeni mwingine ambaye yeye ana kofia mbili. Yeye amemwakilisha mwenyekiti wa kijiji, lakini pia ni mwenyekiti wa kitongoji chetu cha Rugese. Karibu mheshimiwa, wapungie mkono. Mgeni mwingine ni penda kumkaribisha mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kumsalibii, asimame awapungie mkono. Pia nimnyenyue mheshimiwa wetu sana mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Minzani, Madam, karibu. Mgeni mwingine ni mwakilishi wa mwalimu mkuu shule ya msingi Minzani, karibu madam. Mwingine ni walimu wa shule ya msingi Rugese. Tutaanza na mwalimu mkuu msaidizi. Karibu mwalimu, wapungie mkono. Huyo ndiye mwalimu mkuu msaidizi, anaitwa Mwalimu Protas. Wengine walioko hapa ukumbini, namuona kuna mwalimu wetu wa fedha yuko kule nyuma, Madamu Eva, wapungie mikono.
Makofi kwake.
Tunaye mwalimu wa taaluma namba 3, Mwalimu Mahela, wapungie mkono.
Jamani, namba 3. Wa.
Mwalimu mwingine ni mtaaluma namba 2, Mwalimu Jose, wapungie mkono wageni.
Safi kwake.
Mwingine ni mwalimu wa taaluma namba 1 ambaye ndo MC wetu wa leo, Mwalimu Edgar.
Makofi mengi tena kwake. Hewa.
Mwalimu mwingine ni mwalimu wetu ambaye pia naye ni MC wa leo, Mwalimu Sadoki. Mwalimu mwingine ni mwalimu wa michezo, Mwalimu Habibu, wapungie mikono wageni. Ni mwalimu wa takwimu, Mwalimu Bujiku, wapungie mikono wageni.
Makofi.
Mwalimu mwingine ni mwalimu wa lishe na afya, Mwalimu Lija. Mwalimu mwingine ni mwalimu wa ukarabati, Mwalimu Johni, wapungie mikono wageni.
Jamani, makofi kwake tena.
Mgeni mwingine yuko huku mbele ni mzazi mwenzenu, lakini pia yeye tumemwalika kama mtu atakayekuwa anachukua matukio maalum kwa ajili ya shule. Karibu wapungie mkono.
Wa, makofi mengi kwake tena.
Asante. Nadhani nichukue nafasi pia ya upendeleo niwatambulishe wahitimu wetu. Wahitimu wote wasimame wapungie mikono.
Jamani, makofi. Wa.
Asante. Pia niwanyenyue wale wadogo zao wanaobaki kuanzia darasa la 6 mpaka awali. Simameni mwapungie mikono wazazi wenu na wahitimu. Asante. Na tambulisho niishie hapo. Kama kuna atakayeongezeka tutamtambulisha kwa muda unaofuata. Asante MC.
Makofi mengi mkuu wetu wa shule na mwenyekiti wa sherehe.
Asante studio, chapa makofi kwa mwalimu mkuu. Basi kwa ajili ya kumalizia utambulisho, nitambue tu uwepo wa wazazi wote kwa pamoja, si ndio? Tukisema tunyanyue moja moja, wazazi ni wengi Hebu wazazi kwa pamoja tupungieni mikono.
Yeah, sana. Tupungiane mikono. Awa, mnapendeza sana.
Na naomba niseme jambo, Mheshimiwa mgeni rasmi, yako naomba niseme jambo kwa ajili ya wazazi. Wazazi wamependeza sana.
Sana.
Chapa makofi na vigelegele kwa wazazi. Na niongezee tu ujumbe wa ziada kwamba kweli wazazi hawa wametupa ushirikiano wa karibu sana kwa kipindi chote ambacho tumekuwa na hawa watoto.
Ehe.
Kwa kweli kila tulichokihitaji walitupatia ushirikiano wa karibu kabisa. Tulipowaita shuleni walikuja. Kwa kweli tunawapenda sana wazazi wa Rugese. Chapa makofi na vigelegele kwa wazazi.
Pongezi kwa wazazi, zende ziwafikie.
Basi Naomba tuendelee na ratiba yetu. Hebu naomba nitie mchina mweusi.
MC, katika sherehe ya leo bwana tunaye Mchina.
Nitie mchina mweusi. Na
Ametufikia sasa, naomba pote ulipo Mchina mweusi.
mchina mweusi.
Mchina mweusi. Mchina mweusi. Kashawadia mara hapa. Sijajua ni yeye Mchina mweusi kweli ama nini. Hebu tuambie jambo then tuendelee.
Ebwana, mimi ni mtafsiri wa Mchina mweusi. Leo tunaenda kumwona Mchina mweusi katika mahafali ya darasa la 7 shule ya msingi Rugese. Namleta kwenu, namleta kwenu Mchina mweusi.
Chapa makofi vigelegele kwa mchina mweusi.
Kwamba wakubwa chunjuniha. Ebwana, Mchina anasema kwamba wakubwa shikamani, wadogo habari zenu. Ebwana, Mchina anasema kwamba anafurahia kukutana na mgeni rasmi katika mahafali ya darasa la 7. Ebwana, anawashukuru sana walimu mliowafundisha wahitimu wa leo. Ebwana, Mchina anasema kwamba anawashukuru wazazi kabisa ambao mmewasomesha wahitimu, maana ni kipindi takriban miaka 7 imepita. Anawashukuru wahitimu kwa kumaliza darasa la 7, maana ni mengi mmepitia na ni miaka mingi imepita, takriban miaka 7 leo mmehitimu. Ewe, China anasema kwamba wahitimu, nidhamu mliyoionyesha hapa shuleni mkaionyeshe na huko kwenye jamii. Ewe, Mchina anasema kwamba kutoka China Rugese na hakuna mahafali mengine aliyokwenda isipokuwa hapa kwetu Rugese. Anasema kwamba nadhani nyewe wenyewe mmeona wahitimu wamependeza, pamoja na mapambo yaliyopambwa hapa mbele, pamependeza sana kabisa. Ewe, anamshukuru mwalimu maana mazingira ya hapa shuleni safi kabisa, huku ni nzuri sana kabisa, mpaka ameipenda Mchina jamani.
Jamani, si hata makofi kwao. Haya, asante sana jamani. Tumepata salamu nzuri, naomba sasa tuwapigie mweusi. Mgeni rasmi na jambo, baba chukua hiyo. Hey.
Chapa makofi vigelegele kwao.
Jamani, makofi kwao, makofi kwao.
Starehe safi.
Ambazo ni
Asante studio. Hapa wazazi tunaonesha tu kwamba vipaji vipo sana, si ndio? Tunajaribu kuwaonesha tu wazazi, mnapokuwa nyumbani mtambue hapa shuleni sisi tunatambua vipaji vya watoto wenu. Kwa hiyo vipaji hapa vipo sana. Ukiona kipaji kinaoneshwa hapa, basi mzazi kama unaweza kiendeleze kipaji cha mtoto wako. Tuko pamoja? Basi studio, naomba nilete wahitimu wanipigie ngoma ya Kisukuma mara moja hapa. Hebu njoo mara moja, luka luka.
ambazo ni baskeli 10. Akaona haitoshi, akapeleka watoto chuo cha VETA waliokatiza masomo yao, jumla yao ni watoto 170. Yote ni kwa pia akajenga chuo cha VETA kata ya Bugarama, ikiwemo Masingi kata ya Ntobo. Pia mheshimiwa mbunge amechangia mikopo kwa vijana.
Wa chama na serikali mwaka 2023. Emile mwenye mpale. Bila kuwasahau jimbo la Msalala.
Naruhusiwa kuwatunza basi.
Semalawe Dalali, mwenyekiti wa jimbo la Msalala, bila kumsahau Musa Onyango, katibu wa jimbo la Msalala, pamoja na Joseph Kiaja, katibu msaidizi wa jimbo la Msalala.
Ni siku yao ya mwisho kabisa kuwa mahala hapa. Kwa chochote kidogo ulichonacho watunze.
Pene mama na chakembo
Naona mwenyekiti kwa kweli na yeye amegusa anasimama. Yeye anaruhusiwa kuwatunza kwa chochote. Ndio.
mama na chakembo
Ewa. Chochote kile kidogo ulichonacho watunze vijana wetu.
ona motele yani tosha babaki nene mama na gotonga Idi Kasimu baba honi tosha Samia Suluhu wani tosha.
Tena.
Mheshimiwa Idi Kasimu pia kajenga chuo cha VETA kata ya Bugarama, ikiwepo Mesini kata ya Nkobo.
Ndio. Ewa. Unaruhusiwa kuwatunza kwa chochote kidogo. Ndio.
Pia mheshimiwa mbunge amesaidia mikopo ya pikipiki kwa vijana. Haitoshi, mheshimiwa tena amesaidia majembe ya mkono kwa mabalozi wote wa CCM jimbo la Msalala.
Wanachukua.
Mwana monde na gotonga
Tonga he.
ene baba na gotonga
He.
Twende.
ene mayo na takembo
Wewe. Tunaza.
ene takembo ene mama na gotonga.
Asante sana studio. Asante, asante, asante. Makofi na vigelegele kwao. Basi naomba mchukue zamana.
Yeah.
Basi tulikuwa tunaonyesha zile burudani tulizosema kwamba zipo. Naomba niwapeleke sasa Bukoba. Niwapeleke wapi?
Bukoba sasa twende kule.
Niwapeleke wapi? Studio, niwapeleke wapi? Gusa ngoma yake haya kwa
Wote wapi wa haya sasa?
ngoma hapa. Twende kazi.
Watuletee wa haya basi. Ndio. Ndio hapo. Wapi sasa wa haya? Tuko Bukoba leo tena. Ndio. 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 Waya wapi sijaona basi. Ndio. Wapi wa haya sijaona moja kisimama jamani watuze. Yao unaruhusiwa kuwatuza kwa chochote kidogo ulichonacho, watie moyo vijana wetu. Unaruhusiwa kuwatia moyo kabisa. Ungana nao ni siku ya kufurahi. Yes. Twende. Twende. Yes. Hapo sasa. Hapo je? Hapo je? Ah, madam amekugusa hapo. Ah! Wapi wa haya? Twende. Ndio. Tulisema tunawaonja. Tulisema tunafanyaje? Bado hatujaanza burudani rasmi. Yaani hicho ni kionjo tu. Hicho ni kionjo. MC namba 1.
Yes sir.
Ratiba inayofuata sasa.
Eh bwana, nitaka niguse tu ngoma ya mwisho ya Kiha hapa. Alafu tupige zoezi muhimu kabisa hapa la keki, baadaye burudani zingine zinaendelea.
Ndio. Sawa.
Tupige burudani kutoka Kigoma, si ndio?
Waha.
Studio. Unaweza kunigusia burudani yoyote kutoka Kigoma? Tuguse guse tu mikoa ya karibu, afu baadaye mambo mengine yataendelea, si ndio?
Wao mletee sasa Ndio sasa.
Walete, walete, walete. Wakati huo hizi burudani zote unazipata Kabengo TV. Live kabisa Kabengo TV.
Haya, wakati Katitu, wale wakatitu mkiweka vizuri. Endelea tu. Wakati Katitu mkiweka mambo vizuri, baada ya hawa Waha Katitu mnaingia na nini pia kutupatia burudani. Hiyo sasa. Sijaona wao wakija mbele kwa sijaona wao.
Wakati watu wa Katitu wanajiandaa, niendelee kuandaa watu wa keki.
Sawa. Wale wa keki.
Lakini nikapata ujumbe tu, wanasema na sisi Wakurya tupo. Wakurya tupo. Wanataka watikise tikise shingo kidogo.
Wakurya je?
Ndio. Kama unagusa.
Kama unagusa.
Asante, naomba tukakae sasa.
Ndio tumeelewa kabisa.
Basi hizo ni burudani miongoni mwa burudani ambazo tunazo siku hii ya leo.
Ndio.
Na huu ndio mwanzo tu wa sherehe, si ndio?
Kabisa, ndio tunaanza.
Tumesema leo tunazo burudani nyingi sana. Ni mwanzo tu wa sherehe.
Yes.
Burudani nyingi ziko mbele, usitoke, si ndio? Lakini burudani zote hizi unazipata Kabengo TV, tuko live. Kwa hiyo wala usipate wasiwasi, uhondo huu unapatikana Kabengo TV. Tuko pamoja sana. Basi naomba wale watu wa Katitu, wakati watu wa keki wanajiandaa kutuletea keki hapa ukumbini, wale wa Katitu watupe burudani kidogo, baadaye
Wewe asa si hapa. Wazee, hawa wazee, baba, Katitu sasa. Wapi zamani? Katitu twende. Hiyo. Ay. Yako macho sasa kutazama.
Wapatie chochote kitu kidogo tulicho nacho, watunze vijana wetu hawa, angalau wakitoka hapa wakapate hata sabuni angalau basi. Wamefanya kazi nzuri kabisa. Kidogo ulicho nacho wapatie kutoka hapa angalau basi wapate hata sabuni wakasafishe miili yao kidogo. Yes.
Niliambiwa na jirani na nikachunguza nikakupata vizuri we ukilewa na wanaume. Niliambiwa na jirani na nikachunguza nikakupata vizuri we ukilewa na wanaume.
Haya.
Asante sana. Chapa makofi na vigelegele kwao. Vigelegele. Wakati kikundi kirudi nyuma ili tuende kwenye zoezi maalum kabisa, zoezi la keki. Studio, naomba uniletee watu wa keki. Wakati huo tunaachia njia hapa, watu wa keki wanapita. Studio, naomba walete
Wewe
kidogo hapa kuwe na uwazi, naomba tupungue kidogo, tupungue tu kidogo kwenye keki.
Yeah.
Ehe. Wakati tunafanya jambo letu ya kuwe na mwanga wa ili wakati tunachukua matukio yetu yaonekane kabisa.
Namna hiyo keki inapendeza sana. Yes. Ndio.
Basi niseme tu mheshimiwa mgeni rasmi na high table yote kwa ujumla, mbele yako ni keki ya kihistoria. Keki hii imeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya wahitimu darasa la saba, ikiwa ni ishara ya upendo kwa maisha walioishi hapa. Na keki hii wakisha ila kwa hatua hii ya darasa la saba, hawawezi kula keki nyingine kwa elimu ya shule ya msingi, watakutana keki katika maisha mengine. Basi kwa ishara ya upendo kabisa, ni kuombe tu mgeni rasmi uweze kusogea kwenye meza yetu ya keki. Ukishafika basi mimi nitatamka jambo. Studio, naomba umlete mgeni rasmi asogee kwenye keki yetu ya kihistoria kabisa. Taratibu mgeni rasmi. Sindikiza kwa makofi. Wa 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 wa.
Moyoni peke yako umekaa, you're the only one.
Asante sana studio, asante sana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Asante sana Mwabeja Mwakola Mwakondia. Basi niseme tu mgeni rasmi kwamba mbele yako ni keki. Kama nilivyosema ni keki ya kihistoria. Tumekula keki nyingi sana katika maisha yetu, lakini keki iliyo mbele yetu ni keki ya kihistoria. Kwa nini tunaita keki ya kihistoria? Ni keki maalum kwa ajili ya vijana wahitimu wa darasa la saba. Hii level waliofika hawatairudia tena, ndio maana tunasema ni keki maalum. Tuko pamoja? Basi tukuombe mgeni rasmi uweze kutamka tu jambo lolote kwa ajili ya ufunguzi wa keki yetu. Tunajua umejiandaa vizuri mno kadri ulivyojiandaa. Basi utuambie tu kwa gharama ya shilingi ngapi unaturuhusu keki yetu iweze kufunguliwa.
Yeah. Kufunguliwa.
Tunajua umejiandaa, ulishahudhuria sherehe nyingi, lakini hizo sisi hatutaki, tunataka ya leo. Kadri ulivyojiandaa, basi tuambie keki yetu unaturuhusu ifunguliwe kwa shilingi ngapi? Karibu mgeni rasmi. Hiyo vigelegele kwa mgeni rasmi.
Yeah.
Mnataka atamke laki wakati anataka atamke 200,000. Karibu mgeni rasmi.
Asante sana MC namba 2. Kwa sasa kama ulivyosema kwamba ni keki ya kihistoria, ni kweli hilo nimeungana nalo, lakini kwa upande wa kuomba kwamba sasa ifunguliwe, Mimi hapa nitaomba kwa ifunguliwe kwa shilingi 10,000 kwanza, mengine baadaye.
Chapa makofi na vigelegele. Mgeni rasmi anasema hivi, kushika tu karatasi ile kuifungua ni shilingi 10,000. Hapo ni kushika karatasi, hajazungumzia kukata, si ndio? Chapa makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Kwanza, yes.
MC namba 1.
Yeah.
Siwezi kukubali keki ilivyo nzuri hivyo ifunguliwe kwa 10,000.
Ndio.
Kwa sababu mgeni rasmi anao watu ameambatana nao.
Ndio.
Ni watu wakubwa sana.
Sawa.
Wao pia wanaweza wakazungumza jambo.
Ndio.
Katika kufungua keki yetu hiyo.
Sawa sawa.
Siwezi kukubali keki ilivyokuwa nzuri hivi.
Ndio.
Kwa shilingi 10,000 siwezi kukubali wakati meza kuu wanapendeza sana. Haya, moja moja meza kuu pale anatamka jambo, anaungana na mgeni rasmi kwa kiasi gani ili keki iweze kufunguliwa.
Asante, asante.
Yes.
Nilijua utadokeza hilo.
Haiwezekani.
Nilikuachia hiyo na nikijua
meza kuu kazi kwenu baba. Maiki itembee kwa kila moja moja, nasema anamsindikiza mgeni rasmi kufungua keki kwa shilingi ngapi?
Karibu.
Kibao twende. Yes. Namna hiyo.
Asante sana MC namba moja.
Ehe.
Ni kweli ni keki ya kihistoria kwa sababu ni jambo ambalo ni la furaha.
Sawa.
Lakini sisi pia tumefurahi sana. Basi na mimi kuungana na mgeni rasmi naongeza hapo 10,000.
Baba chapa noti pale, makofi kwa mwenyekiti watu wana. Baba ndio hayo. Simama wewe sasa. Baba chapa noti hapo, chapa noti, chapa noti, chapa noti. Hiyo pa. Weka tena. Studio kamata. Tunaendelea. Bado wapo wengi.
Kushoto kwangu, kulia kwangu.
Tunaenda huku baba, tunaye mtu mkubwa pale. Tutamalizia moja, tuanze kule. Kushoto, kulia.
Okay.
Studio kibao wakati anasema jambo hapo. Ehe.
Rugese. Sijasikia. Rugese. Ninaomba kwanza nitangulize shukrani za dhati kwa wazazi wote ambao tuko mahali hapa.
Sawa.
Lakini pia naomba niseme kwamba nitaungana na mgeni rasmi kwa niaba ya ufunguzi wa keki ili twende vizuri. Nitaomba mimi nimsapoti kuongeza shilingi 5,000.
Baba chapa noti hapo pa. Chapa mkuu. Baba karibu.
Asante MC.
Ndio.
Naungana na mgeni rasmi kwa shilingi 5,000.
Baba chapa noti hapo. Yaani leo hawa wageni rasmi sifa yao, yaani hawa wao hawana maneno mengi. Ni noti tu kwa kwenda mbele. Jamani, makofi kwao meza kuu. Chapa noti hapo. Tunaendelea.
Na mimi nitaungana na mgeni rasmi kwa shilingi 5,000.
Chapa noti hapo. Ndio. Bado sijaona noti ikisogea mahali.
Asante msema chochote.
Sawa.
Kiprotokali ni dhambi kutamka chochote kabla mwenye nyumba hajasema.
Sawa.
Je, nikisema natoa milioni 5 afu yeye alikuwa anafahamu kusema milioni 10.
Wow.
Aseme kwanza mwenye nyumba.
Basi kwa kuwa yupo hajasafiri apewe kisemeo. Si yupo mama mwenye nyumba aseme. Wangapi wako tayari kusikia leo kutoka kwa mwenye nyumba? Mama, nafikiri kunacho kikubwa ambacho amekiandaa, tuna hamu ya kusikia hiko.
Asante MC. Mimi ninamsapoti mgeni rasmi kwa ufunguzi wa keki kwa shilingi 10,000.
Mama chapa noti pale.
Asante msema chochote.
Ndio kumekucha. Chapa noti mpa. Hii keshi keshi. Na kizuri wali yako mengi, msijali Yapo mengi sana. Pa. Bado tunaendelea. Yupo mmoja kule.
Hatujamaliza.
Hajamaliza.
Jamani, asante sana.
Ndio.
Jamani, mimi namuunga mgeni rasmi kwa shilingi 10,000.
Wewe makofi kwake. Tena. Chapa noti hiyo. Wakati huo sasa kidogo na sasa studio watupeleke kidogo wakati hiyo noti. Hiyo. Hiyo. Twende baba. Twende. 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 Studio sika. Sasa ngoja tukahesabu tuone kimepatikana kiasi gani. Tunahesabu wote kwa ajili ya ufunguzi wa keki. Ya kwanza hiyo, ya pili, ya ngapi ya jamani?
Ya tatu.
Tunaweka ya ngapi?
Ya nne.
Malizia na ya ngapi tena?
Ya tano,
Ya tano. Na hiyo ni ya ngapi?
Ya sita. Chapa makofi na vigelegele.
Kufunguliwa kwa shilingi 60,000. Malizia moja hiyo.
60,000. Chapa makofi na vigelegele.
Jamani, makofi kwao.
Kwa gharama hiyo naomba turuhusu sasa iweze kufunguliwa.
Iweze kufunguliwa.
Tuomba sasa ifunguliwe ili zoezi jingine.
Zoezi jingine linafuata.
Pole pole.
Studio. Twende. Twende sasa. Ndio. Haya. Studio. Studio. Studio kamata. Kamchagua mtu mmoja atuambie keki yetu ina rangi ngapi? Keki yetu ina rangi ngapi? Akipatia basi ni bahati yake. Akikosea atachapa shilingi 5,000. Sasa ngoja nimchague hapa.
Niletee huyo mtu, niletee huyo.
Mbona mmeinama?
Twende chap, twende chap, twende.
Si mnitazame. Mimi napendelea madam mkuu wa pale shule ya sekondari. Mama tuambie, usiangalieko. Usiangalieko mama, geuka huku nyuma. Ukipatia tu, ukipatia studio, akipatia tayari Mungu amemsaidia. Mama geuka huku. Studio, haya sasa. Mama tuambie ile keki yetu inazo rangi ngapi? Yaani imetengenezwa kwa vimalumalu vya rangi ngapi?
Kwa kweli sijui kwa sababu sijaisogelea.
Anasema ajui chapa noti 5,000, hatuna mchezo, chapa noti. Wakati nafunguliwa, leta noti mama hapa. Shilingi 5,000 chapa noti. Yes. Twende. Twende sasa. Hiyo, karibu.
Asante. Naona wahitimu wamependeza sana. Alafu wote nawapokea Januari. Wahitimu naomba waitoe 5,000.
Haya, wahitimu nayo kazi ya kutoa shilingi 5,000. Twende sasa kwa wahitimu 5,000. Tunaanza. Mmekaa kwenye buku ya ngapi mpaka ikamilike 5,000. Twende wahitimu.
Piga chapa, piga chapa, piga chapa.
Chapu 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 wahitimu.
Asante. Najua watakuja. Na ninawashukuru wazazi wameshajiandaa, wameshona na sare moja kwa moja. Sasa mimi nawapa 2,000, wazazi wawaokoe.
Wazazi mnatakiwa muokoe kwa shilingi 5,000. Hiyo hapo kwa wazazi. Alafu mwambie huyo hapo aje kusababishia kile kiasi alafu endelee na ratiba nyingine. Wazazi mumwangalie mwalimu mkuu awatazame. Mumwangalie basi awachague. Mama na miguu ninayo, kwa nini sitembee? Ngoja nikatembee kidogo kwa wazazi ni waone kidogo nikachague. Baba asema kisema yetu hapo jamani.
Naomba nimchague huyu baba kwa sababu kwanza amekalia siti mbili.
Ewa jamani, sio sasa. Mama.
MC namba 2 naomba kidogo.
Hai.
Mpanguji wa ratiba.
Mama, tunataka kiasi 3,000.
Karibu karibu mpanguji wa ratiba, karibu karibu kwa muda kidogo.
Umechaguliwa.
Chapa makofi na vigelegele kwake. Yes.
Kazi endelee, mimi nishamaliza hiyo.
Basi baada hiyo naomba Mheshimiwa mgeni rasmi achukue kiberiti kwa ajili ya kuwasha mshumaa. Baada ya hesabu 1 mpaka 3 unawasha mshumaa wetu. 1, 2, 3. Chapa makofi na vigelegele. Asante sana, wameja sana. Basi naomba sasa tumkabidhi kisu mgeni rasmi aweze kutukatia tu keki. Kata tu baba, hapo baadaye mambo mengine. Naomba tu unyanyue kwanza juu juu. Naomba utulivu kidogo wakati mgeni rasmi anakata keki. Utulivu kidogo, nyanyua tena juu kidogo. Wakati unanyanyua juu tunatamka maneno ya kumshukuru Mungu, si ndio? Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha kuifikia siku hii ya leo. Tulijiandaa, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tumeifikia siku hii ya leo, siku ambayo tunasherekea mahafali ya vijana wetu. Basi mgeni rasmi, shusha tu taratibu na kata tu mpaka chini, anaenda tu taratibu. Kisu chako mpaka kwenye keki, tunashusha mpaka chini tu taratibu. Chapa makofi na vigelegele.
Asante sana.
Naomba mkae kabisa mtulie. Studio endelea kutuburusha kidogo wakati tunaandaa keki.
Wataalamu watengeneza keki wameweka kanuni nasema hivi, ukila keki unatakiwa ukae miezi miwili bila kupiga mswaki. Nimemaliza hiyo. Hiyo imeenda. Haya sasa wakati nitaomba. Haya nitaomba studio kamata. Na keki ilivyokuwa nzuri, nafikiri kila mmoja hapa mate yameshaanza kudondoka. Kwa hiyo ni kuwa mwangalifu tu. Haya wakati niombe mgeni rasmi tena kwa mara nyingine, utasimama, utakwenda kula keki na tutaambia kwa moyo wa upendo unakula keki kwa kiasi gani. Baada ya hapo tena tutaendelea na meza kuu. Baada ya meza kuu sasa nitakwambia nini kitakachofuata. Asante sana kwa heshima yako mgeni rasmi. Naomba uweze kusogea mbele na utatuambia. Wakati wa macho naomba unaandalia keki nzuri kabisa. Utafanya kazi ya kulisha walioko meza.
Asante sana. Kwa kuwa wakati keki inafunguliwa nimefungua kwa 10,000, sasa hivi siwezi nikala kwa 10,000, nitabembewa. Kwa hiyo nitakula kwa shilingi 2,000 ili nisibembewe na kazi iendelee.
Studio. Studio. Wazazi mnakubali mgeni rasmi ale kwa 2,000? Baba wamekataa. Sio mimi baba, ni hawa hapa. Mimi sijaukatalia, mimi hata kile wangekula. Baba ongeza, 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 wakuruhusu.
Asante sana. Nitaongeza lakini nitatumia upande wa akaunti ya namba ya shule.
Sawa.
Nitakula kwa shilingi 5,000.
Haya baba, naomba endelea na utaratibu umpatie kwa sababu muda wetu nakimbia. Ratiba bado ni nyingi sana, ubarikiwe sana. Ile 2,000 umeweka eh? Chapa. Hatuachi change hata moja. Hizi hapa weka mpa mama mwenye nyumba. Mkuu wetu wa shule lakini pia ni mwenyekiti wetu wa sherehe aweze kusimama na atuambie kwa namna keki ilivyokuwepo tamu, anakula kwa shingapi kama ishara ya kumbukumbu na upendo kwa vijana wetu wanaohitimu. Mama karibu.
Asante. Nitakula keki kwa shilingi 5,000.
Mama noti. Yani ni keshi keshi. Wakati sasa anainuka mtu mwingine tena, tunaendelea jamani, ni table nimkaribishe tena kwa heshima na taadhima mwenyekiti wetu wa kijiji ambaye pia ana kofia ya uwenyekiti wa kitongoji aweze kukaribia tuambie. Ameshatabasamu, yani kwa kutabasamu tu 2,000 imeshadondoka pale. Mpatie kisemeo. Haya. Amechapa noti mada.
Asante sana kwa sababu hii ni kusherehesha sherehe, si ndio? Mimi nakula keki kwa shilingi 5,000.
Jamani ubarikiwe sana, simpige makofi. Hata kama hujafikiwa kula utakula, tunajua mate yamekaribia kudondoka, lakini jikaze, hamna namna. Haya, chapa pa hiyo. Mwenyekiti, hebu tuambie keki ni tamu au vipi? Hebu sema kidogo wanaitwa wasikie.
Tamu zaidi.
Haya jamani, keki iko murwa kabisa maza. Haya, tunaendelea. Tunaye baba hapa na yeye, kwa heshima yako tafadhali unakula keki, unasema chochote kilicho nacho.
Asante. Rugese oye. Mimi naamini kwamba tunaendelea kusogeza kama mheshimiwa alivyozungumza awamu ya kwanza kwamba tunasherehesha shule, lakini naomba niseme kutegemeana na hali ya uchumi tuliokuwa nao, naomba na mimi nifanye kuweka support ya shilingi 2,000 kwenye keki. Asante.
Mkuu wa shule ya msingi hapo, baba karibu seme jambo na ukapati.
Nakula keki kwa shilingi 2,000.
Nami nitakula keki kwa shilingi 2000.
Chapa noti pa. Ndio maana hamsijayo jamaa walifungua ndio maana. Haya, karibu madam, na wewe uzungumze jambo halafu uweze kupata keki. Karibu sana. Yes. Mama anasema nimechoka kuongea, ngoja nifanye kwa vitendo. Safi kabisa. Makofi mengi kwake. Hata huyu ana sifa yake. Baba sogea huko. Sasa nao unasema jambo natupa noti alafu nakula keki, tunaendelea. Haya, mic hiyo hapo, microphone kwako.
Jamani, mimi nitakula keki kwa shilingi 5,000.
Amejikwamua. Makofi kwake. Wewe. Twende studio. Pa. Haya. Mpatie.
Kwake hicho. Haya, wakati huu ni waombe. Haya, sasa maelekezo yako hivi. Studio, asante, maelekezo yako hivi ya kulingana sasa na kulingana na wakati wetu tunakimbia sana na bado zipo nyingi sana. Mhitimu pamoja na mzazi utakula keki kwa shilingi 2000 tu. Yaani mzazi 1000 na mhitimu 1000. Shilingi 2000. Tu wazazi sasa, wazazi wa wahitimu tunaweza kuanza kuja hapa, unamchukua mwana wako, unamkamata mtoto wako, alafu unaenda kwenye keki, tayari mnakula keki, mnarudi kukaa, tuendelee na ratiba nyingine. Nafikiri zoezi limeeleweka, shilingi 2000 tu kwa wahitimu.
Kama amekuja mhitimu peke yake, mzazi hayupo, tunafanyaje?
Atatafuta mzazi kwa sababu kuna wazazi wengi hapa.
Kwa sababu ananidokeza, anasema wengine wazazi hawapo, wamefanyaje, lakini wao wapo.
Aha. Wewe sasa wale wazazi ambao wahitimu wao wako hapa waje ili tuweze kubaini wale ambao chapa na ngoja mimi nisimamie hili swala.
Unamdondosha, unamlisha, unamdondosha.
Unadondosha kwanza noti hapa. Chapa noti pa. Niombe mmoja asogee huko. Mmoja asogee huko asimamie zoezi la fedha hapa. Studio. Hapa jambo la haraka haraka 2000 anakula keki, tunaenda kukaa. Tunasubiri ratiba nyingine. Yaani usimpatie mtu keki. Changamsha, changamsha mkono tafadhali. Yes. Haraka 2000 tusinge 2000. Toa dogo. Yes. Chapa noti. Chapa noti. Changamsha mkono, twende twende. Tuchagise. Tuchagise. Yeah. Jamani, Abibu ameweka.
Wakati wote nafunga namna hiyo. Studio, taratibu kabisa unaniletea watu wa risala. Zoezi linalofuata ni zoezi la kusoma risala. Usikivu kidogo tuweze kusikia risala ya wahitimu. Karibu kwa risala.
Asante. Risala ya wahitimu darasa la 7 2025 kwa mgeni rasmi shule ya msingi Rugese. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kuacha shughuli zako na kukubali kuja na kuhudhuria hafla hii. Karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Rugese ilianza mwaka 2016 ikiwa kama shule shikizi kutoka shule ya msingi Minzani ikiwa chini ya Mwalimu Musa Kanani na kusajiliwa rasmi mnamo tarehe 16 mwezi wa 12 2019 ikiwa na jumla ya wanafunzi 115 na walimu wawili. Shule ilikuwa na idadi ya vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa shule ina jumla ya wanafunzi 2614.
Wa darasa la awali la saba. Kati yao wanafunzi 1206 ni wavulana na 958 ni wasichana. Kwa sasa shule hii ina walimu wa serikali 17 na walimu wawili wa kujitolea. Hivyo ni jumla ya walimu 19, kati yao walimu wa kike watatu na kiume ni 16. Ndugu mgeni rasmi, shule hii imekuwa ikitoa wastani mzuri wa ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la 4 katika ngazi ya mitihani wa taifa. Pia katika mitihani ya ndani na mitihani ya utamilifu moko. Kwa madarasa ya mitihani, na wanafunzi wamekuwa wakipata lishe shuleni kwa kunywa uji pamoja na chakula cha mchana kwa wanafunzi wa madarasa ya mitihani, yaani la 4 na la 7. Huwa wanashiriki katika michezo ya UMITASHUMITA hadi ngazi ya mkoa mpaka kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio hayo yanatokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yetu ikishirikiana na wazazi, walezi, walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Rugese. Wote wamekuwa mstari wa mbele kuona inasonga mbele kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Vyumba vya madarasa hitajika 45, yaliyopo 13, pungufu 32. Ofisi za walimu hitajika 3, ipo 1, pungufu 2. Chumba cha ushauri nasaha hitajika 1, ipo 0, pungufu 1. Chumba maalum cha wasichana hitajika 1, ipo 0, pungufu 1. Vyoo hitajika 95, vilivyopo 9, pungufu 86. Madawati hitajika 688, yaliyopo 195, pungufu 493. Viti vya walimu hitajika 25, vilivyopo 5, pungufu 20. Meza za walimu hitajika 25, zilizopo 5, pungufu 20. Kabati hitajika 10, iliyopo 0, pungufu 10. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo, adha kubwa tulionayo ni mwalimu kutumia madawati ya wanafunzi kama meza za walimu. Hivyo hali hii husababisha wanafunzi kupungukiwa madawati na kazi za walimu kutofikia malengo tarajiwa. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni ukosefu wa vifaa vya michezo kama vile jezi, mipira na magoli ya kudumu katika uwanja wa shule. Ndugu rasmi, wanafunzi, walimu na wazazi kwa kushirikiana na serikali hutatua changamoto hizo ili kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo ya shule yetu. Hivyo tunaomba utushike mkono pale unapoweza kwa ajili ya kupunguza changamoto hizo. Ndugu mgeni rasmi, mwisho, kwa heshima na adhima, tunashukuru tena kwa kukubali wito wetu, maana ulikuwa na shughuli zako za kujenga taifa ili umefika mahali hapa. Tunakutakia safari njema, wasalimie wote mahali uendako. Mungu Ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki shule ya msingi Rugese.
Chapa makofi na vigelegele kwa wasoma risala. Wakati wa taratibu studio, naomba warudishe. Asante kabisa, risala yenu tumeisikia. Namna hiyo wanarudi taratibu. Basi naomba niwanyanyue watu wa dansi ili wasindikize ujumbe. Wakati huo mgeni rasmi atakuwa anajiandaa kujibu risala. Studio, naomba uniletee wahitimu kwa ajili ya dansi.
Kumekucha wewe! Kumekucha wewe! Kumekucha wewe! Kumekucha wewe!
You want some? Come get some.
Sisi ndo wale wale mliotukata.
You want some? Come get some.
Sisi ndo wale wale mliotukata, kasema tufiki mbali, sasa tumejipata.
Amsha popo one time. Amsha popo one time.
Ingoma na kata ni sangula, oya sangula, sio potula, naficha kabisa na Dracula, wasilete ubishi vigagula. Ingoma na kata ni sangula, oya sangula. Mwakitalema, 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 oh Mwakitalema, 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 oh Mwakitalema, ah. Nimetia nanga, neviwangada, atutumie mpila, shima penkila. Oh, Mwakitalema, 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 oh Mwakitalema, Mwakitalema,
The hits keep coming, coming, coming.
Hili ndo bata la Alhamis.
Noma sana.
Wakati mzuri kabisa wa mgeni rasmi anaenda kujibu risala. Baada ya kupata burudani hiyo, basi twende tukapate majibu ya risala kutoka kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu kwa ajili ya kujibu risala. Chapa makofi na vigelegele.
Ndugu mwalimu mkuu wa shule ya msingi Rugese, ndugu mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji kijiji cha Rugese, Mheshimiwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Mzani, Mheshimiwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msali, waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa walimu wote wa shule ya msingi Rugese, wazazi wa wanafunzi na wahitimu wa shule ya msingi Rugese 2025 na watu wote, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Awali ya yote, na mimi napenda nimshukuru Mungu ambaye mpaka sasa amesababisha nikawa na afya hii, au aliyesababisha mpaka sasa hivi nikawa mazingira haya. Napenda kuwapongeza wahitimu waliohitimu elimu yao ya msingi, lakini naomba niseme neno moja. Nafikiri hapa ndio mnaanza moja sasa. Msifikiri kama mmefika. Bahati nzuri matokeo ya risala yameonyesha ufaulu ni mzuri, na kwa imani yangu nategemea wote mnaenda sekondari, si ndio? Basi nidhamu ambayo mmefundishwa shule ya msingi Rugese, naomba pia mkaionyeshe sekondari. Mwalimu wa sekondari asije akashangaa akasema mlikuwa na nidhamu gani. Mkayaishi yale mliofundishwa shule ya msingi, lakini pia mkaishi nayo ambayo mtafundishwa sekondari, ili mwisho wa maisha yenu sasa yapate kuwa ya nidhamu na heshima kwa umma. Baada ya kuwapongeza ninyi, napenda pia niwapongeze walimu wa shule ya msingi Rugese. Mwalimu mkuu, asante kwa kazi nzuri ambayo umeionyesha, kwa risala ambavyo imeonyesha. Ni kweli Rugese inaonekana kwamba inapiga hatua. Nilitegemea kwamba kwenye risala nisikie kwamba mwaka fulani walikuwa hawa, mwaka huu wamekuwa hivi, lakini sijaona. Kwa hiyo kwa jitihada zako na walimu wenzako, naomba nikupongeze, na msiishie hapa, tunaomba pia muendelee hivi pale ambapo mnaona kwamba moto ulikuwa umelegea, naomba mkaze. Baada ya kuwa nimewashukuru walimu, naomba niende moja kwa moja kwenye risala.